Mr. Moses, kwanza mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa kunikaribisha mji wenu wa Arusha, na biashara zangu zinakwenda vizuri sana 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 sana. Na jambo la kushukuru zaidi, huyu binti ambaye umenikabidhi huyu binti kama mwenyewe anavyosema, yeye sio mwanamke, yeye ni mwanamume, ila mimi namuongezea, huyu ni mwanamume wa shoka.
Nikushukuru sana tu kwa sababu umeniambia biashara zako zinaenda vizuri. Hiyo ni furaha yangu. Hili limenipa furaha sana. Lakini Mr. Banzi, kuna jambo la kuchukua tahadhari.
Jambo gani tena hilo Mr. Moses?
Nimepata
Ndio mkuu. Kuna yule jamaa ambaye nilitoa taarifa zake kipindi fulani. Nimemuona, yaani anavyoonekana ni yule Banzi ambaye tunayemtafuta. Ehe, sawa sawa, nitafanya hivyo basi. Sawa, asante.
taarifa kupitia mtandao wangu kwamba askari wameshatoka kufahamu kwamba kuna mtu ametoka Nairobi kupitia njia ya Namanga.
Sasa Mr. Moses, mbona unanisikitisha? Mimi najua jambo hili hakuna mtu analijua. Jambo hili ni siri. Ni wewe Mr. Moses na Alice pekee ndio mnajua kwamba mimi nimetoka Nairobi na nimeingia hapa Arusha na madawa ya kulevya. Sasa polisi wanajuaje jambo hili?
Mimi mwenyewe nashangaa, sielewi nini kimetokea hapa katikati, isipokuwa unajua hii serikali yetu ya awamu hii iko makini sana sana sana.
Ni lazima tahadhari ichukuliwe. Sasa wewe ndio mwenye mkoa wako. Uko muda mrefu na hizi biashara zote mimi nafanya, nikija hapa Arusha najua wewe ndio kila kitu. Moses, wewe hapa ni kingunge. Niambie kitu gani tufanye, ushauri gani unanipa? Kwa sababu biashara brother lazima ifanyike.
Yes. Mr. Banzi, cha kufanya
Nakusikiliza.
sasa, mpango ule tulioweka wa kwanza kwamba kuna ule mpango wa mwanzo kabisa wa kukaa kwenye hosteli yetu ya kanisa. Mimi nafikiri ungelitoka pale mahali ambapo umefikia. Nafikiri huu ndio mpango kamili, kwamba utoke pale ulipofikia sasa ukakae kwenye hosteli zetu za kanisa. Pale patakuwa na usalama zaidi, kila kitu kitakuwa sawa sawa kabisa.
Mr. Moses, wewe unanijua vizuri mimi. Tumeishi na wewe muda mrefu sana. Mimi sikatai huo mpango. Huo mpango uko sawa kabisa.
Yes.
Lakini tatizo, mimi unanijua, mwili wangu, damu yangu imeshakuwa addicted. Yaani mimi kwa siku bila kupata alcohol siwezi kuishi. Eh? Mimi mwili wangu huu bila kwa siku kupata alcohol siwezi kuishi. Sasa kama nitakuwa hapo kwenye hosteli za kanisa, si nitakuwa kama nipo kifungoni?
Hapana Mr. Banzi, kila kitu kitakuwa sawa. Vinywaji tutaleta hapo hapo, kila kitu kitafanyika hapo, utapata starehe yako kama kawaida, ondoa shaka kabisa.
Sawa. Sasa na kuhusu Arusha, unajua usiku kunakuwa na baridi sana. Sasa nitapata na blanketi.
Mr. Banzi, umenipa raha kweli. Unazungumzia mwanamke hilo tu. Ondoa shaka, ondoa shaka kabisa. Nitakuletea mwanamke mzuri, unanielewa mimi jasusi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Asante sana Mr. Moses.
Asante sana, asante sana.